Niliachana na mapenzi baada ya kuona mapenzi jau. Ngoja nikugee story leo mdau. Kusema kweli huyu wa kwanza simkumbuki, ila ninachokumbuka ilikuwa ngumu kumsahau. Kwa huyu wa pili hata kwa bakora sirudi, aligoma kunipa shoa zini makusudi, na tena akaniambia ye ni bikra. Tukapita mtani kwao wakamwita Mama Mudi. Oya, si nikapata lishangazi, mwendo wa kujituma na lamba mifangas. Hii kumbe ananichukulia mtoto. Siku nasikia bebi geuka nikuvishe pampas, simu nyumbani mwanangu mbona uoi huku na kule, nikapata tomboy, nikampeleka kumtambulisha kwetu, si akamsalimia mama mkwe oi oi. Huyu watano sijui alikuwa mvuta bange, angeniua mlonyewe wa makande. Mwana nimejikamua raundi tano, akasema inatosha kuniandaa, naomba mechi ianze. Ikafika tu ankona ni deti na bubu. Siku ya mechi kelele, miguno, vurugu. Nikajiona mwamba, akaniandikia ujumbe unanitonesha vidonda na UTI sugu. Nikapata single mother, alafu mchizi sina pesa. Nilichopitia nikaiona hii pressure ngumu kumlea mtoto wa kambo, hata kushike kalio, ukimzuia unaonekana unamtesa.